Mzee ujue kafa na siku ya tatu, sio siku ya pili.
Eh.
Lakini defender amepigiwa simu na corona amepigiwa simu, ule mzee hajaja kumfuata.
Eh.
Umecheki?
Eh.
Mpaka leo imepigwa beli ya kwamba barabara yani watu wasipite, magari na asifike mpaka ule mzee wamtoe.
Eh. Eh. Eh.
Lakini mzee kafa toka jana Jumapili mpaka leo Jumatatu asubuhi ndo anatoka. Na bila baada ya kuzuia, bila hivyo ule mzee asingetoka mpaka sasa angekuwa yuko pale.
Sasa. Eh. Eh.
Lakini sio kwamba kafa kwa corona au nini, sio hatujui.
Yule mzee kusema kweli, kifo chake kilikuwa cha kusikitisha sana, kwa sababu
Eh.
Sasa hapa Mjerumani hapa.
toka jana yule mzee alipita ana majeraha kichwani, usoni,
Eh. Eh.
Vipi mameni?
alikuwa kapasuka pasuka, tujui nani alipiga.
Eh.
Kwa hiyo katika alipotoka na hisi pale alipofikia pale
Eh.
Piga hapo nasimamia pale, mwandishi wa
ndo nguvu ziliisha.
Ah.
habari anatuhoji hapa.
Baada ya nguvu zake kumuishia yeye mwenyewe,
Eh.
Vipi babu?
tukamkuta pale pale kalala, na Mungu ndo akamchukua muda ule ule, mida saa 5:05, saa 6 yani saa 6 kasoro saa 5 jana.
Ah ah. Jana. Eh.
Tukaamua tuwasimamishe maaskari, lakini ikawa wanagoma kutokana wanasema oh, tutawapigia watu simu watakuja kumchukua.
Eh. Eh.
Maiti likadi mida ya jioni, tukaamua tuchukue shuka tumfunike ule mzee.
Eh. Eh.
Ndio
Kwa hiyo hadi leo sasa ambapo askari walikuja kuwachukua.
leo walikuja kumfuata mida asubuhi, kwenye mida saa 3:03 hivi ndio walikuja wakamfuata pale.
Mm.
Tena kumfuata kwenyewe baada ya vijana kuona mwili umekaa sana unaanza kutoa harufu, vijana wenyewe wakaamua tuwafunge barabara, ndio wamekuja hapa ndio wakamchukua.
Eh. Ah, kwa hiyo baada ya askari kuona hiyo hali wakaona wakaingilia kati sasa.
Leo hiyo baada ya kuona barabara imefungwa, ikabidi waingilie kati, wakaleta pale
Baada ya kuona barabara imefungwa.
Kuelezea mjomba hapa, mzee wetu tulikuwa naye kama wiki moja na siku kadhaa, tukawa tunamuona tu mara kalala hapa mara kalala pale. Ndio kama hivyo jana mauti umemchukua, ilikuwa ni kwenye mida ya saa 4 hivi na. Ila sasa cha kushangaza jana tumeambia polisi, polisi wakasema tuambie Wizara ya Afya, Wizara ya Afya na wakatuambia tena twende polisi tena. Mwisho wa siku mzee wa watu kalala pale kuanzia jana mpaka leo.
Ya.
Leo tena watu ndo wamefanya kukomaa, ndo sasa ile watu kuchachamaa kwa sababu nitokea jana, kafariki jana kwenye saa 4 hivi. Kwa hiyo jana
Eh.
sema alikuwa na majeraha ya kupigwa
sema alikuwa na majeraha yule mzee kichwani, wapi wapi kwenye miguu huku.
kama kapigwa.
Umeona kama vile kapigwa, umeona.
Ah.
Sema sasa na umri na ulikuwa umri wake mkubwa. Sema sasa this time unajua mambo yetu tena ya corona, umeona.
Ah, okay. Eh, eh.
Sasa labda ndo serikali ikawa inaogopa kuja kumchukua, umeona.
Eh.
Ila tunashukuru Mungu leo amekuja kumchukua.
Walikuja saa ngapi askari hapa?
Leo amekuja kwenye mida ya saa 5. Ina maana ni masaa 24 kaka. Saa 3
Tetu kamanda. Wewe ni miongoni mwa watu ambao walishuhudia hili tukio.
Ndio hivyo.
Huyu jamani anakaliwa kuwa na umri gani?
Ni mtu mzima sana.
Eh.
Miaka 60 70.
Mtu mzima sana. 60 70 ndio hivyo.
Eh. Na tukio limetokea ni jana, mwili umelala kutoka jana mpaka
Mtu kafariki jana.
Baba 60.
eh.
Mtu kafariki jana saa 4. Lakini kabla hapo kaumwa sana. Sababu kwanza kwa mtu mzima, alafu kwa na majeraha, makovu makovu, madonda. Unaona bwana? Alafu kwa sisi ambao tunamwona kila siku ni shafahamu bwana. Kwa hiyo toka jana kwa nahangaika nini masuala ya njaa na mimi majeraha na ugonjwa ule.
Eh.
Kwa hiyo jana ndo kafa.
Na inasemekana kwamba alikosa msaada, yani baada ya jana sehemu ambayo alikuwepo hiyo mpaka askari alipokuja kumchukua alikuwepo.
Yaani toka jana wote umemkuta hajapata hifadhi ya msaada wote ule kule.
Tuliwasimamisha maskara walikataa.
Eh.
Kwa kila mtu aliyopita wa salama, traffic nani, so polisi wakisimamisha wanasema hiyo kesi haihusu Wizara ya Afya.
Eh.
Watu wakienda hospitali Mnazi Mmoja kwa bwana swala bado sisi haituhusu, watakuja watu wahusika.